Zari anazidi kusumbua vichwa vya wabongo jamani, amegoma kabisa kutupumzisha. Of course mara ya kwanza hizi picha za yeye na huyo rafiki yake wa kiume tulikuwa tumezipata tu kutoka kwenye blog mbalimbali ama kwenye page mbalimbali za Uganda na kadhalika. Kwake yeye mwenyewe hakuwa ameanza kuposti, lakini siku ya jana na leo namuona ni mtu ambaye anaposti hivyo vitu. Lakini pia hata kupitia Insta story, kuna siku nilikueleza yeye mwenyewe aliweza kuachilia video fulani akiwa na huyo bwana anaenda kwa jina la King Chopa. Wakiwa wanachukua video huku bwana nikamsikia anasema neno I love you. Na haya mapozi ya picha ambayo wako nayo, ndio maana watu wanauliza kwamba hawa ni marafiki tu kweli jamani? It is just your friends, kama vile ambavyo Zari amejibu kwenye ile page ya Uganda Mbu UG alivyoulizwa, alivyokuwa wanazungumza kwamba alikuwa wanaongea kwa habari ya kwamba Zari huenda yuko in love na huyo bwana hapo King Chopa, lakini Zari akasema hapana, huyu ni rafiki jamani. Mtu usiwe na rafiki wa kiume kwamba watu watakuhisi hivyo. Anaendelea kukataa, lakini mapozi ya picha na the way walivyo sambamba outing za mara kwa mara ni jambo ambalo watu wengi sana wanapata mashaka nalo. And of course bora hata ingekuwa ni kitu cha siku moja, lakini unaona kabisa kwamba hapa hata kama ni kazi, lakini jamani ndio hivi. Bwana kuna wengine wanauliza jamani, mbona huyu ndo bwana kila siku anakuwa tu yeye na nguo nyeusi? Jamani, kuna siku alikuwa amevaa shati jeupe. Kwa hiyo hii sio siku moja. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba ni siku moja tu aliweza kufanya haya yote, labda ni tangazo ama ni nini, lakini unaona kabisa ni daily routine hii kwamba leo wapo huku, kesho wapo huku, na mapozi kadha wa kadha, huku nyuma kukiwa na mabodyguard kama wote. Jamaa huyu ni pochi nene, yaani pesa ipo kweli kweli. Na ukija kwa Zari naye pia pesa ipo. Kwa Zari sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa Zari jamani yuko hapa anaonekana akiwa na rafiki yake katika mapozi hayo. Huyo jamani rafiki gani huyo wa kiume ambaye anamshika mtoto wa kike kiuno? Bana, unampakata zero distance. Ni urafiki wa aina gani huo? Watu wanajiuliza, watu wanauliza maswali mengi sana kutokana na hivi ambavyo vinaendelea. Huyu anasema huyu bibi da, waacha nifunge mdomo wangu nisije nikafanya watoto wa Watanzania wote watukanwe kwa live usiku. Lakini ukija sehemu nyingine Zari, kuna hii picha ambayo sasa inasambaa kweli. Yeye mwenyewe aliweza kuposti slide kama 6 hivi kupitia kwenye Instagram page yake pale. Akaandika the other day at the mall. Kwa hiyo hii ni siku nyingine, bila shaka inaweza ikawa ni leo, yuko na huyo huyo mshikaji wake wa nguvu hapa ambaye ni rafiki yake. Na hayo mapozi sasa wewe mwenyewe unaweza ukashika kichwa na kusema huyu ni rafiki wa aina gani. Of course tunaweza tukazungumza mengi hapa, kumbe ni pesa hapo ambayo anaingiza, pengine ni tangazo hilo, pengine ni promo ya kitu chochote kile. Unaelewa vile kwamba wote ni master, wote wana hela hawa. Wote hivyo, kwa labda huenda kuna kitu anakitengeneza. Sasa ukija hapo kwenye hiyo posti ya Zari, kuna wabongo wengi sana wameenda kumvamia pale Zari. I see comment kibao mpaka Zari akafunga comment, yani akaweka limitation kwa sababu wabongo wamemjia juu pale kumwambia oh, Zari Zari Zari. Unajua vile akili za wabongo ndio wameenda kumvamia kule mpaka Bitu Kinao maskini akaweza kufunga posti. Hapa nafikiri Mange Kimambi bado anatafuta pa kuanzia, anatafuta jambo fulani bila kumzungumzia huyu mwanaume, maana amekaa kimya kweli tangu siku ile Zari aweze kumsema kwa mara tu baada ya Zari kumsema, yani amenyamaza kimya, hajaja tena na jibu na mambo mengine kama haya. Lakini hii issue ya huyu mwanaume bado hajaizungumzia. Je, atazungumza kitu gani? Ngoja tusikilize Mange atakuja na jibu gani kumuhusu huyo. Lakini watu wengi sana hapa wamekuwa na kila mmoja yuko na majibu yake. Wengine wanasema ni business, wengine wanasema ni kiki, ni mtu ambaye hapendi kumuona Diamond Platnumz ama hataki kumuona Diamond Platnumz akiwa na mtu, kwamba yeye binafsi ili watu wasifikirie kwamba anaumizwa ama ili aonekane kwamba ana furaha na yeye, sio kwamba hana furaha eti kisa Diamond yupo kwenye mahusiano mengine yeye huku anakuwa na huzuni. Hapana, maisha yake mengine yanaendelea, yani I don't care wala nini. Yeah, jamani. Huku wengine wakisema kwamba huyo mwanamume ni mdogo, kwamba Zari anapenda wanaume eti wadogo wadogo. Huyu alikuja akacomment akasema nusu nijue ni ndugu yangu wa kinywa. Huyu anasema Mondi akionekana tu na mtu mama naye anavuta fasta chochote kilicho mbele yake. Huyu anasema Zari nao hataki pesa tena, anataka kijana wa kumpeleka Kilimanjaro. Dada wa Bongo si wanadangia vibabu ili wapate michuzi, lakini huyo hataki pesa tena, nao anataka kuenjoy. Ehe. Mwingine akasema kwamba hapa ndo huwa anachokaga na mastaa maskini ya Mungu wanazeekaga hivyo. Huyo anasema mbona jamaa habadilishi nguo tangu nimuone naye ni hizo hizo nguo nyeusi, au wako msibani bana, anabadilisha.
Mwingine alikuja hapa akasema kweli serious. Huyu anasema ila hela ni mwanaharamu aisee. Huyu jamaa hafanani kabisa kuwa na huyu mwanamke, ila ndo hivyo hela tu zinasema kila siku. Mwingine akasema huyu kaka naona kama kavimba. Ukija huku anasema da, nisiwe mnafiki hapa hamna cha nice mwe, bora na King Bae. Huyu anasema du, kazi kweli kweli, hope ni movie wanacheza au nyundo ndogo. Jamani sijui anamaanisha nini. Huyu anasema sio anatoaga wapi wanaume si anatoaga wapi wanaume zake? Angekaa single tu angepata mtu wa hadhi yake. Mbona usingo sio ugonjwa? Unaokota hata visivyookoteka. Walisema Zari wangu komesha komesha komesha, wapeleke wanavyotaka. Ehe, wao shenze, save them hot tea mama. Mwingine akasema kwamba kajamaa kamekaa kitapeli jamani, Zari wetu sasa hivi utatupostia ua jeusi kama sio la kijivu. Huyo anasema bongo kila mmoja anaongea lake, Zari hivi Zari vile. Kiukweli huyu dada huwezi kumfananisha na hawa dada zetu wa kibongo wanao fake life hata siku moja. Huyu akamnanga Zari hapa akamwambia baada ya kupromoti biashara zake anapromoti wanaume wasiojulikana, ndio maana endorsement anayo moja tu na nikitoka Tanzania hata kwao hakuna, mimi ni kutoka Tanzania. Huyu anasema hivi huyu mama kwa mwaka mmoja anamiliki wanaume wangapi? Mwishowe atalala na jamani. Kwa ndo hivyo. Kwenye hii picha ambayo Zari sasa aliweza kuiposti mwenyewe hapa kwenye hii post ya slide hizo kama 7 hivi ambazo ndo picha ambazo watu wanazizungusha huko mtandaoni. Yeye aliandika tu the other day at the mall, yani kwamba siku nyingine hiyo. Watu wakaja hapa wakashusha macomment kibao, ndo nikasema kwenye hii post Zari ameweza kufunga comment. Huyu anasema kwamba dada wa watu yuko Sauzi, la mademu wa kibongo ndio wanateseka. Huyu hapa akamwambia man, this is me in every way, living my life at every cost. Society will not tell us what to do. Well done girl. Anamwambia hapa Zari kwamba yani hivyo ndo unatakiwa uishi, kwamba yani hata yeye pia anaishi maisha yake kwa gharama zake mwenyewe, kwa sababu jamii haiwezi kakwambia wewe ni kipi cha kufanya. Kwa hiyo amemsifia Zari kwa kile kitu ambacho anakifanya. Zari akamjibu akasema that's on period. Kwa hiyo ndo hivyo akamalizia. Wewe anasema now you are hanging out with the new King Bae. Wanasema Zari, sisi tunakupenda, tunahitaji picha kama hizi ili visokoro kwinyo waendelee kusonya. Kwa hiyo comment nyingi, lakini Zari anaendelea kuwakomesha watu, ametuweka bado kwenye kikapu, ametuweka bado kwenye mabano, tusiweze kujua kwamba je, huyu ni nani, wapo kikazi ama ndo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Hilo ni swala ambalo kila mmoja anajiuliza right now kwamba what, yani kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, what is going on here jamani. Ngoja tuangalie issue ya tarehe 14 itakapofika, kama issue itakuwa kweli Diamond sio hayuko na Zuchu ama Zuchu hayuko na Diamond Platnumz, tumuone kama Zari haya mahusiano haya yataendeleza, urafiki wa huyu ataendeleza, na kama kazi je, ni kwa nini je kipindi hiki cha skendo skendo za Diamond na Zuchu? Ndio kitu ambacho watu wanajiuliza, wanafikiria kwamba hapa kuna namna Zari anahitaji kuonekana kwamba yuko na furaha, no matter baby daddy wangu yupo kule, kwamba yupo kwenye mahusiano mengine, kwamba mimi eti nikasirike, kwamba kati kila mmoja si ni makao tu parents, hakuna mahusiano yoyote. Watu wanafikiria kwamba Zari ni mtu ambaye mpaka sasa hivi anampenda sana Diamond Platnumz, ndio maana anafanya haya yote, hamwachi akapumua kwenye mahusiano mapya. Utakuta tu anaingiza vidrama, mara leo yupo na huyu, mara hivi, na ndio maana tunabadilishiwa King Bae kama wote. Huyu sasa sijui atapewa jina gani, kwa sababu kule kuna Dark Stallion yule ambaye kwa sasa hivi hayupo bana. Kuna yule King Bae ambaye kwa sasa hivi hayupo, huyu bado jina hatujapewa. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.